Salia katika uzalishaji wa nishati ya umeme, shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Ilala unafanya marekebisho ya mitambo ya zamani ya kupozea umeme sambamba na kuanzisha vituo vipya ili kuboresha huduma za umeme kwa wateja wake. Meneja wa TANESCO mkoa wa Ilala, Injinia Athanasius Nangali, amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa matengenezo ya mtambo wa kupooza umeme wa kituo cha Gongo la Mboto uliopata hitilafu jana usiku na kusababisha baadhi ya maeneo kukosa umeme. Mwandishi wetu Edward Kondela anatuarifu zaidi.
Mafundi wa shirika la umeme nchini TANESCO wakiwa katika marekebisho ya kituo cha kupoozea umeme cha TANESCO kilichopo eneo la Gongo la Mboto kutokana na kupata hitilafu Jumamosi usiku na kusababisha ukosefu wa umeme katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Ilala. Akizungumza wakati wa marekebisho hayo, meneja wa TANESCO mkoa wa Ilala, Injinia Athanasius Nangali, anazungumzia sababu za hitilafu hiyo na namna walivyojipanga kurejesha haraka huduma ya umeme kwa maeneo yaliyoathirika.
Chanzo cha moto ni hitilafu iliyotokea katika circuit breaker ya 11 kV ambayo yenyewe ilidevelop hiyo fault kutokana na uzee, yani aging. Hiyo circuit breaker imetengenezwa tangu na inafanya kazi tangu mwaka 1952, na kwa sasa hivi kama mnavyoona mafundi wako hapa wanaendelea na kazi na tunategemea kurejesha umeme katika hali ya kawaida usiku wa leo.
Katika hatua nyingine, Injinia Nangali akazungumzia hatua za TANESCO kuboresha huduma za umeme katika mkoa huo.
Tuna upanuzi wa kituo kingine tunakiita Sokoine, kikiwa na uwezo wa megawati 12, lakini sasa hivi tayari kimeshakuwa na megawati 24. Pia kipo kituo cha City Center kinaendelea na upanuzi kutoka megawati 24 kwenda hadi megawati 80. Kwa hiyo kuna vituo vingi tu vya Kariakoo, kituo cha Buguruni na kituo cha Kipawa, vyote vinaendelea kupanuliwa ili kuhakikisha kwamba mkoa huu wa Ilala ni kwamba wateja wake wote wanapata umeme mwingi na wenye ubora kwa wananchi wote.
Hiki ni kituo kipya cha kupooza umeme kilichopo katika eneo hili la Gongo la Mboto. Ni kituo ambacho kinapakana na kituo cha zamani cha kupooza umeme ambacho bado kinafanya kazi. Kituo hiki kipya kilitarajiwa kuanza kufanya kazi tangu mwezi wa pili mwaka jana, lakini kikashindikana kutokana na masuala ya kutoelewana kwenye mambo ya fidia kati ya wananchi na TANESCO. Lakini suala hilo limekamilika na kituo hiki kinatarajiwa kuanza kufanya kazi kuanzia mwezi wa sita mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, Edward Kondela, TBC.